Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa TunduLissu amesema akichaguliwa na Watanzania kuwa rais ataanzisha masoko maalum yatakayokuwa yakifanya kazi nyakati za usiku katika miji yote mikubwa nchini kwa lengo la kuwasaidia Watanzania kupata huduma muda wote. Kutoka jijini Mbeya, Emmanuel Lengwa anaripoti.
Mheshimiwa TunduLissu ameyasema hayo kwenye mkutano wake wa kampeni jijini Mbeya, akidai kuwa hatua hiyo itawasaidia wafanyabiashara wadogo kufanya kazi zao katika mazingira mazuri na salama.
Na masoko ya usiku. Sisi hapa ikifika saa 12 kila mtu anaambiwa nenda nyumbani. Sasa namna mojawapo ya kuendeleza ya kufanya watu wajiajiri ni kuwa na masoko maalum ya usiku, ili yeyote anayehitaji huduma lakini amefika Mbeya hapa saa 4 usiku apate mahali pa kupata chakula, apate mahali pa kununua jambo kitu anachokitaka. Na yote haya yanahitaji kutengenezwa na serikali inayofikiria maendeleo ya watu badala ya kufikiria kujenga majengo au reli au kununua ndege. Mnanipata ndugu zangu? Serikali ya CHADEMA itayafanya yote haya. Ndugu zangu, leo hii wamachinga wetu wanafanya biashara kwenye mitaro, juani, mvua ikinyesha ya kwao, jua likiwaka la kwao. Wamewekwa mbele ya biashara za watu. Ni sawa sawa? Nakosea? Lazima tuwe na mpango wa namna ya kuwaweka sawa mahali pa heshima hawa wafanyabiashara wadogo wadogo.
Kwa upande wake, mgombea mwenza wa CHADEMA Bwana Salum Mwalimu amewataka Watanzania kumchagua Mheshimiwa TunduLissu na wagombea wengine wa CHADEMA katika nafasi zote, kwa vile anaamini kuwa ndio watakaorejesha furaha ya Watanzania.
Ninamwombea kura nyingi sana Mheshimiwa Lissu. Ninaamini ndiye rais anayeweza kurudisha tabasamu. Ninaamini ni rais anaweza akatuunganisha Watanzania. Ninaamini ndiye rais anayeweza kurudisha umoja na mshikamano.
Mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe amevitaka vyombo vya dola na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kutenda haki kwa vyama vyote vya siasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, ikiwemo kuwarejesha wagombea wote wa upinzani walioenguliwa.
Naiambia tume kwa mara nyingine, tunahitaji madiwani wetu wote na wabunge wetu wote warejeshwe bila masharti kwenye nafasi zao za kugombea, wananchi wakaamue ni nani anafaa kuwa kiongozi wao na sio watendaji wa serikali wanaochakachua watu wetu.
Mbeya kuna maendeleo katika miaka 10 ya CHADEMA kuliko miaka 40 ya CCM huko nyuma na mitano ya NCCR Mageuzi.